Timu ya Bungoma Altars inazidi kujizatiti katika mechi zake za ligi ya divisheni ya pili licha ya kukumbwa na changamoto tele, wakiwa na lengo la kufuzu kucheza ligi ya divisheni ya kwanza msimu kesho. Ni kikosi kilichoanzishwa na mwalimu wa shule ya msingi ya Sinoko Geoffrey Msilo mnamo mwaka 2014 ili kuwapa vijana fursa ya kukuza na kuimarisha talanta zao wakati wa likizo.
Ilianza mwaka wa 2014 mwezi wa 4, ambapo coach wetu ambaye ni mwalimu hapa Sinoko Primary School aliona vijana wamekaa tu mtaani wanaibia watu, wana engage kwa mihadarati nini, so akaamua kuwachukua kila jioni wanakuja hapa uwanjani kuanzia saa 11 wanacheza. So tukaanza hiyo 2014, hakuna kitu yote ya maana tulifanya, ilikuwa tu tunakuja hapa jioni tunakimbia, wengine kukata mafuta nini.
Mnamo mwaka 2016 mwenyekiti wa kikosi hiki Rama Chenani na wadau wengine wawili walikisajili kikosi hiki kumenyana katika ligi ya mkoa ambao ndio ligi ya chini kabisa katika mpangilio wa ligi za Kenya.
Then kufikia 2016 ndio tukaamua kuregister league. Hii ligi ya chini kabisa inaitwa Provincial League, ni ya branch. Hiyo ndio ligi ya chini kabisa Kenya ya FKF. So tukaanza hiyo ligi 20 season ya 2016 2017 tukaicheza. Unfortunately tukakuwa na challenges mingi. So hiyo season hata hatukumaliza game tatu nne za mwisho tulipeana walkovers, but so tukamaliza number second last. Then kuja 2018 2019 tukaregister the same league, hiyo ya chini bado.
Msimu huu timu hii ilipata fursa ya kupandishwa daraja baada ya kuibuka ya kwanza katika ligi ya mkoa na imesajili ushindi katika mechi 4 ikitoka sare katika mechi 2 huku ikipoteza mechi 4. Na mkufunzi wake Geoffrey Msilo anasema kwamba ukosefu wa kumakinika katika mechi za nyumbani ndiyo sababu ya matokeo hayo.
So ile kidogo pressure, alafu na sasa game mingi pia hapa home hapo ndo this season tume lose. Branch league tulikuwa tunafanya vizuri sana hapa home kwa sababu pressure ilikuwa kidogo, mashabiki wako wengi. Lakini timu vile tumeenda hii next level, mashabiki wameanza kuwa wengi, alafu ni kama pressure imekuwa juu. So unapata game mingi za home tumeanza kuperform vibaya kwa sababu ya pressure. Ikifika kwanza wakati ikifika kama 20 30 minutes pressure maybe hatuko chini, maybe hatujafunga nini na nini. Unapata sasa mashabiki wameingiza pressure na vijana wajua ni wadogo bado hawajazoea pressure. So nafikiri pia imetukosa sana game zote. Ukiangalia hii ligi home tumeperform vibaya, lakini away at least tumekuwa poa.
Nyumbani tumekuwa na pressure mingi sababu ya ile, unajua mafans hao wanatakanga ushindi, ile ushindi. So tunacheza kwa pressure, yani lazima tushinde.
Swala la tajriba linajitokeza pakubwa katika matokeo ya vijana hawa, mkufunzi akisema kuwa kikosi chake kingali kichanga kisiwe na uwezo wa kumenyana na vikosi vingi vilivyo na wachezaji wenye uzoefu.
So far nafikiri nimelearn kwamba hii ligi it's very competitive. Alafu iko na as wako experienced. Experience is key. So it is also kitu tuna work on, tujaribu tutatafuta hapa tunapewa vijana opportunity, but all in all tunajaribu kuangalia experience 1 2 3. But unapata wale pia experience kupata na watu wa familia, so unapata pia ile gharama pia maybe akikuja hapa at least ni watu wa familia nataka kutoka hapa at least muangalie. So ndio challenge tuna face, but tumeangalia hii ligi nataka at least experience.
Nahodha wa kikosi hiki Paul Regan anasema kuwa uwepo wa timu hiyo umesaidia vijana wengi kuimarisha vipaji vyao na kuwasaidia kujiepusha na madhila katika jamii, akisema kuwa lengo lao kuu ni kufuzu kucheza ligi kuu nchini wakiwa na timu hiyo.
Inatusaidia kwanza ile idleness kwa mtaa, ni kama imetupa kazi kidogo, ndio si hatulipwi, lakini tuna avoid idleness kidogo, inafanya at least tunakuwa busy, haturandirandi hapa na pale. Matarajio yetu kutokana na hii timu, tunataka sisi kama vijana tutie bidii, tucheze hata tufike Kenya Premier League.
Ni klabu ambayo ina matarajio ya kufanikisha ndoto zake msimu huu na misimu ijayo, mkufunzi wake akisema kuwa ana lengo la kuimarisha vipaji vya wachezaji hao pamoja na wachezaji wengine chipukizi kutoka mji wa Bungoma.
Hii team tuko na malengo kubwa. One, tunataka kuna cha talent. Hii town iko na talent mingi sana, talent iko. Ni ile tuna expect. That's what nimewaambia hapo awali kwamba tumejibia target 2 years ama 2 seasons. Tuna expect next year, after next season ama this season kama itakuwa mbaya next season. Lakini tumejipea hii target ya miaka 2. Hiyo season nyingine after season 2 nitakana tukue level ya juu. Hao vijana tuko sure tumejipea target kwa sababu tutajua watakuwa wamegrow.
Watakuwa na hii experience sasa ya ligi, alafu tutakuwa tumepata experience mbili tatu tumeongeza ndani, then tutakuwa na ile quality tuko nao, au vijana wako talented, tunaweza fika places kwa sababu ukicompare timu na zile tunacheza nao, we have a very good.
Hata hivyo, suala la ufadhili linakikosesha kikosi hiki usingizi, huku wakilazimika kutumia njia mbadala kusafiri kuelekea mazoezini na kuhudhuria mechi zake za ugenini.
Tunapata kama tunataka kwenda mechi hatuna transport, so inabidi tunatembea distance kidogo ndio tuchukue kitu kama pikipiki inapeleka wale wachache, tukiendelea kutembea sisi tukipunguza mwendo kidogo.
Na challenges ni kibao, kwa sababu ukiangalia hii team vile nimekwambia bado ni si watatu tunaisimamia tu. So lazima tuende kwa mfuko, hiyo kidogo tuko nayo tusanye hapa na hapa na pale iweze kutosha ili waende hiyo game. Juu mkikosa games tatu mnakuwa disqualified, inabidi mrudi huko chini tena.
Vilevile, kaunti ya Bungoma imetakiwa kujenga na kuimarisha viwanja katika kaunti hii ili kuwapa vijana hawa fursa ya kufanya mazoezi na kucheza mechi zao za nyumbani bila tatizo lolote.
Apart from Sudi Stadium ambapo ni Nzoia wanachezea huko, Superstar hao hata unaona Bungoma Superstars wanacheza Division 1 bado tunatrainia nao hapa. Ukiangalia Bungoma All Stars wanacheza hii ligi bado wanatrainia hapa. Hakuna infrastructure Bungoma kabisa. Hata ukiangalia balls, hizi balls nini ni tricky sana. Hiki kiwanja sasa hakitumiki. Mbona wasipeane option nyingine? Watu wa develop viwanja hapa ndani hata. Kuwe na sports zote zinatumika. Juu hii kiwanja kuna kitu inafanya. Ni watu tu kuchunga ng'ombe, watu ku grab. Ukiangalia kiwanja kutokea huko juu na huko chini, yani inaenda ikinaro. Unashangaa kwani hii shamba inaenda wapi? So at least the county government should step in. Sawa watasema ukiwaambia watasema wana renovate Kanduyi sawa, but si kila mtu anaweza enda Kanduyi. Hao watu wadogo watataka kutrain pia watatrainia wapi?
Ni kikosi ambacho kina azma ya kuweza kufuzu kucheza ligi ya divisheni ya kwanza msimu ujao, ila changamoto za kimiundo msingi vilevile zile za kifedha huenda zikatatiza azma ya vijana hao kuweza kucheza ligi ya divisheni ya kwanza msimu ujao. Ila viongozi wa kisiasa pamoja na mashirika ya kijamii wameomba kuweza kujitokeza na kuwanusuru vijana hao kutoka na changamoto zinazowakumba. Nikiripotia West TV kutoka uchanja wa kiwanja ndege mjini Bungoma, mimi ni Samuel Munai.